Spika, mimi ni mpenzi sana wa kujisomea kuhusu maisha na sifa ya viongozi mashuhuri, viongozi bora na wa kipekee wa nchi mbalimbali waliofanikiwa kuongoza mabadiliko makubwa ya kijamii na kisiasa na kiuchumi katika nchi zao kama Deng Xiaoping wa Jamhuri ya Watu wa China, Dr. Mahathir Mohamad Malaysia, Lee Kuan Yew wa Singapore, Park Hee wa Korea, Nelson Mandela Afrika Kusini, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Nyerere, Quett Masire wa Botswana na kadhalika. Nilichojifunza na nilieleza hili katika hotuba ya bajeti kuu ya serikali mwaka jana, kuwa viongozi wa aina hiyo wana sifa muhimu zifuatazo. Kwanza, wana dira na maono dhahiri kabisa kuhusu maendeleo ya nchi zao. Lakini la pili, hawasiti kutekeleza dira hizo kwa dhamira kubwa, tena bila kusita au kubadili msimamo. Tatu, ni jasiri, shupavu na wenye kuthubutu kutekeleza mambo ambayo wanayaamini bila kigugumizi. Nne, wana kipaji cha kujali maumivu ya wanyonge. Tano, ni waadilifu, wanachukia rushwa na ufisadi na ni wenye nidhamu ya kazi ya hali ya juu. Lakini sita, wanaongoza kwa vitendo. Na saba, wanavumilia magumu ili kuiletea nchi mabadiliko chanya. Mheshimiwa Spika, ninapenda niwaambie tena Watanzania kwamba Mwenyezi Mungu ametutunukia kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ana sifa zote hizo nilizozitaja. Nilieleza mwanzoni mwa hotuba hii mambo machache ambayo amethubutu kutenda kwa kipindi.
Rudia. Rudia. Rudia, rudia.
Narudia, ninapenda niwaambie tena Watanzania,
Mnaotumia mic, hebu msitumie mic, eh? Mwacheni waziri aongee.
ninapenda niwaambie Watanzania kwamba Mwenyezi Mungu ametutunukia kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwenye sifa zote nilizozitaja, na nilieleza mwanzoni mambo machache ambayo amethubutu kutenda kwa kipindi kifupi kuthibitisha sifa hizo. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu ni kuwa tutumie fursa hii adimu kufanya kazi kama njia bora ya kumuunga mkono rais wetu katika jitihada zake za kuijenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda. Ndugu zangu, jambo hili ni muhimu kwa sababu kama baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alivyotabiri, katika safari ya maendeleo ya kuelekea kujenga uchumi wa viwanda, kiongozi wetu atakumbana na vikwazo na kelele nyingi za kuzomea kutoka kwa wale atakutana na kelele nyingi za kuzomea kutoka kwa wale wasiotutakia mema ili kutukatisha tamaa tusifikie malengo. Hivyo Watanzania wote tunao wajibu wa kumtia nguvu rais wetu ili asirudi nyuma katika safari aliyoianza na aweze kutuvusha kuifikia Tanzania ya viwanda. Niruhusu nimalize rai yangu kwa nukuu ya mazungumzo ya Mwalimu Nyerere kwa TANU Study Group ya tarehe 13 Juni 1967. Mwanzo wa kunukuu. Maendeleo na kazi ni kitu kile kile. Hakuna namna nyingine sisi ya kuendelea. Hatukupewa namna nyingine sisi ya kuendelea. Huwezi kutenganisha vitu viwili hivi, kuendelea na kazi, kwani kazi ndiyo shughuli ya kuondoa matatizo yanayomzuia binadamu hali yake kukamilika. Hakuna njia nyingine, lazima kufanya kazi. Na kila unavyozidi kufanya kazi kwa akili zaidi, ndivyo mnavyozidi kwenda, ndivyo mnavyozidi kuendelea. Kazi ndiyo utu, kazi ndiyo maendeleo, kazi ndiyo maisha, ni uhai. Kazi ndiyo civilization, ndiyo uungwana, ndiyo kula vizuri, ndiyo kuvaa vizuri, ndiyo kuishi katika nyumba nzuri.
Ndiyo kushinda matatizo yote tuliyonayo duniani. Namna ya kuyashinda ni kazi. Mwisho wa kunukuu.